Nimepata kwamba
Jaji Justus Bwo'onwong'a wa mahakama ya Milimani ameamuru maafisa watano wa kituo cha polisi cha Changamwe wanaodaiwa kumuua mshukiwa chini ya ulinzi wa polisi waachiliwe kwa dhamana ya shilingi 800,000 taslim kila mmoja.
Upande wa utetezi.
Maafisa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kumuua Caleb Esipino Otieno. Walikamatwa mwaka wa 2018 na upande wa mashtaka umekuwa ukipinga kuachiliwa kwao kwa dhamana kwa kuhofia usalama wa mashahidi. Kwingineko katika kaunti ya Kakamega, jamii imetakiwa kushirikiana na vitengo husika vya usalama ili kukabiliana na ongezeko la visa vya dhuluma vya kijinsia hasa kwa wanawake, mbali na kumaliza masaibu ambayo yanamkumba mtoto wa kike katika jamii, likiwemo swala la mimba za mapema. Haya ni kwa mujibu wa viongozi wa muungano wa wanawake nchini chini ya mwavuli wa chama cha Soroptimism International ambao wanapambana na dhuluma za kijinsia pamoja na kutetea haki za wanawake na mtoto wa kike. Wakati huo huo, maafisa wa polisi eneo bunge la Hamisi kaunti ya Vihiga wameanzisha uchunguzi wa genge hatari linalohusishwa na wizi wa mabavu. Inadaiwa genge hilo linalotumia bunduki limekuwa likiwahangaisha wakazi wa maeneo yaliyo karibu na chuo kikuu cha Kaimosi.
Nilikuja nikaona kila kitu, but alibeba pesa, alipiga risasi but lakini mtu hakuumia.
Ili kumaliza genge hatari la Hamisi na kurejesha utulivu, polisi wametakiwa kuimarisha doria na kuhakikishia wakazi usalama.
Tunataka wale security NIS, wale intelligence DCI waingie wachunguze hii maneno, tujue ukweli iko wapi.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.